Yeah, hello, hello guys, once again, Mark Mr. International. Kama kawaida tunasema Mr. Subscribe, so subscribe. It's another brand new day, a very peaceful day. Nataka tu amani, tunashukuru Mungu kwa uhai, kwa imani tunayo, buheri wa afya, mpaka siku ya leo, mpaka saa hii tuliamka vyema, na pia siku tunajua tutamaliza vyema bila bugdha. Natumai pia nyinyi penye mlipo mko salama salmini. So jana we waited for my mother akuje because the meeting was requested. We all tulifika, lakini yeye hakufika kwa sababu alikuwa na shughuli mbili tatu ndo zilikuwa zimemshikilia, ndo maana hakumanage kufika jana. And now she requested that today we should meet na tukae chini na tuongee ili tujue mambo itakuwa namna gani. To those who are saying that, oh, Mark, wewe unatafuta Felista, Mark, wewe unatafuta Felista, I am not the one looking for Felista, as you all know. Mimi nakutafuta, eh? Mimi simtafuti. So I'm making things clear here. I'm not the one looking for Felista ati mimi, oh, mimi nashinda nikifuatafuata Felista.
Kwa hivyo ni mimi ndo nakufuata.
Mimi umeona nikifuatafuata. So you guys,
Kwa hivyo ni mimi nakufuata. Si useme ukweli.
mimi
Mimi niko hapo kwa shughuli, si eti nakufuata.
sawa, mimi najua uko kwa shughuli. Mimi I was just making things clear. So I'm not here to fuatafuata Felista anytime. We have issues that we have to settle as much as to the divorce na yeye, but we have issues that, no, lazima we have to settle some issues. Inakwanga vizuri, inasemangwa kusafisha daraja yako nyuma. What do I mean like daraja yako nyuma? Yaani nyuma yako ikuwe sawa. So huwezi kuwa umeshasonga mbele na nyuma yako iko sawa, kisha huko uende upigwe, hata nyuma yako mtu akuje nyuma kupige na mawe. Sababu gani? Wewe you did not mind about your behind. Now that I want to clear my behind ikuwe sawa, ndo the reason as to why unaona Felista ako hapa na my mama ako hapa, because there are some issues we have to settle. Na my mom ndo alisema leo tukuje pamoja ili we have to, ndo tuweze kuclear some 2 to 3 things, ma 1 2 3 hapa, ilhali mambo iwe fresh. Juu kila mtu hapa anapenda amani.
Kabisa.
Kila mtu anapenda amani. Na mimi sina roho mbaya. Mimi sijuangi, you like don't try to push me nikuwe na roho mbaya. As much as she's a bad woman, na yeye ni roho chafu, na yeye tabia yake ni mbaya.
Yeah.
Mimi sijui kuchukia.
Kwa hivyo Mark, wewe
Sijui kuchukia like, oh, unaona. Me, I don't hate anybody. If I was to hate anybody, ningekuwa nishafanya mambo zingine kwake. Unaona? Lakini simchukii. Hata mwenye alinipiganga na panga kwa mguu, hata alama ndio hii. We still talk. Yeah. Mimi sinanga roho mbaya. Then if nafaa nikuwe na roho mbaya, then I blame God. Wewe ndio umenipatia roho mzuri hapa, na sina nikisamehea tu kila mtu hata onte. Sijui kukuwa na roho mbaya. And that is me. So mi nilimsamehe kwa kila kitu ulifanya, na wewe uendelee na shughuli yako. Mimi si ati nakutafutanga. You go do your programs, whatever tutakuwa tunafanya hapa nafanya sababu there are some issues that we have to sort with us. So I think I'm making things clear here. Si ati mimi namtafuta.
Na hakuna mwenye anamtafuta.
Mi sikutafuti.
Ni maishu zake zinamfuata.
We are, mimi wacha maisha zangu zinifuate, but we are trying to clear things out.
Sasa si ndio hiyo?
So yeah, mi sitakutafuta.
Si ndio hivyo? Hakuna mwenye anatafuta mwenzake. Ni ile tu tufanye vitu viwe rahisi, tuachane kwa amani.
Because it inanifanya nakasirikanga daily, mimi natafuta Felista. Do I look for this woman?
Sasa nani huyu anakwambia? So wewe unafanya kufurahisha watu.
Am I looking for this woman?
Nani huyu anakwambianga?
Am I looking for you?
Kumaanisha you are doing things to furahisha watu.
Mi si ati nafanya kufurahisha mtu.
Endelea ufurahishe watu.
Mi si ati nafurahisha mtu.
Mi nilishawaweka wazi.
I am doing things.
Kama kuna mwanamke hapa anataka Mark, fine, mi sina shida.
I am doing things not like we know. Mimi sina.
Na kama kuna mwanamke anataka Felista, amchukue.
Yeah.
Kwani tena mwanamke ananitaka kiaje?
Yeah.
Mwanamke si mwanamke, siku hizi wanaoana na wanaume.
Madhe, hiyo yako sasa ni hiyo yako ni nini?
So I am here to clear things and there are some issues zenye lazima nifuatilie.
Kejeli sasa.
Ndio maana when you see her here, there are some issues lazima ni clear. I have to clear some issues.
If you are in my shoe, ndio ungejua what I am trying to do. If you are in my shoe ungeelewa.
Lakini hiyo roho yako msafi ndio inatuma ufike pale umefika. Ulikatwa na panga karibu ikatike, bado unamfuata.
Mimi
Hey!
Sasa Mark, nani alikukata na panga?
sijui kuchukia. Mimi sijui kuchukia.
Sio ndio ulitumana?
Kama ni mamako alikukata na panga, sema ukweli.
Wewe ndio ulitumana. Wewe ndio ulitumana.
Nani?
Maiye.
So oh, kwa hivyo wewe ndio ulitumana.
Kumbe inakuanga hivi vita at the end of the things vitu zinakuwa zinageuka, unaekelewa.
Unajua nyinyi naona mnajuana kwa vilemba.
So umeamua leo uniekelee.
So with my good heart, mimi siwezi change.
Mimi ndio nilimtuma watu wakakuwekelea panga kwa mguu.
I cannot change my good heart. Na kama I am supposed to change it, then mtu aliiweka ambaye ni Mungu akuja aichafue, nianze kuwa na roho mbaya sababu sasa huyu alinikosea, mi pia niende nimfanyie kitu mbaya, nirudi kwa revenge, nikupige, nikufanye mabaya, unaona?
Kwani wewe hujai kosea watu? Nikuulize, wewe hujai kosea watu?
So that is not the issue yenye imetuleta hapa. The issue yenye imetuleta hapa, we have another program sababu imetuleta hapa, and we have to discuss about kitu imetuleta hapa. Now, wewe ulileta picha. We are going straight to the point. Hakuna kitu tunaficha hapa. There's nothing we are going to hide here. We will be going straight to the point. Na mimi sifichi, and I'm not afraid of anything. Whether it is death, whether it is what, I am not afraid.
Better you.
Despite me kuwa na good heart.
Better you, you are not afraid of death.
So you, wewe
Mimi bado nina afraid of death. Bado I am still young. So hata sahii kifo ikikuja nitakimbia.
Shauri yako.
Kama ni kitu inaonekana nitatoroka mbio.
Shauri yako. Wewe ulisema jana ulikuwa unakuwa threatened na mtu mwenye you don't know. Aya, that is good. Alisema kuna mtu anamtisha.
Tena ananipigia simu na mi namshuku. Ananipigia simu ananiambia nikitoa siri, nikitoboa tu siri, I'll be found dead. Sasa mimi najiuliza,
Sasa hiyo siri tutakuja hadi kwa hiyo siri, no problem. Now let's go to the picture. Ile picha unajua mjapatana since ile siku. Sasa ile picha yenye ulikuja ukatoa ya kwamba huyu ni mama yangu real na hao ni mabrother yangu, nataka uiseme sasa yeye akisikia.
Kwani madhe alikwambia jui kuhusu hiyo?
Yeye ehe.
Sijui. Na sijui na sijui. Na nataka uniambie uzuri na kinagaunaga hiyo picha ulitoa wapi?
Yeah. So we picha ulitoa wapi?
Sasa nikuulize wewe, yani ukifikiria naweza toa hiyo picha wapi?
Mi sijui.
Am I creative? Can I create things?
Mimi ndio nataka nijue ulitoa wapi, kwa sababu sijui. Unajua hizo tabia zako unakuaga nazo, midomo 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 midomo, imanyo weche gikone gikoni.
Madhe, acha stori za tabia zangu. Na ndio ndo inasaidia.
Okay, ulitoa wapi?
Hiyo mdomo ndo inasaidia kwa sababu
Sasa
Ulitoa wapi?
wewe umekuwa ukificha mingi
tuende tu polepole. Ngoja tuende,
Picha.
kuhusu Mark.
ngoja tu.
Picha we mwenyewe na huyo brathako mlikuwa mnaongea kwa nyumba, ambapo ukatoa hiyo picha ukasema huyu Mark akijua familia yake atakuja kuwatafuta, na mimi nataka hiyo mali yenye anatengeneza yote nibaki na at the end ukuje umfanyie nini?
Sijui. Mi sijui. Sijui.
Umwandame na umuue, asijue familia yake.
Sasa wewe uko
Mi nakwambia
Brathako akachukua picha akarusha kwa dirisha.
sure? Wewe uko sure kitu unasema juu mdomo wako inakuanga refu? Are you sure?
Wacha ikuwe mrefu na mimi nakwambia ukweli.
ukweli gani?
Aya, sasa wewe nyamaza, tunaenda tu polepole. Now, sasa Mathe, tell us about your picture.
Mimi sijui. Maneno ya picha sijui. Na nilikwambia kuanzia mwanzo sitaki maneno mingi.
Na madhe,
Na sijui maneno ya picha. Muulize mahali alitoa picha, mimi sijui. Huyu mwanamke si mwanzo, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mdomo papa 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 papa. Kila mahali papa papa. Ni kama ile nyoka inaendaga ikitema tema mate.
sasa madhe nikuulize. Nasikia ulisema picha ni ya mwenda mchawi, sijui ni
Ya,
Mchana.
muwitch.
ule anko yako.
Ehe.
Ule anko yako. Ule anko yako. Na huyo anko yako si kazini yako ndiye alimkata mguu.
So, do you know Madhe, you are a big person to tell lies.
Saizi hujui.
You are very very old.
Na naongea ukweli.
Yaani umezeeka mpaka ambapo ikifika wakati unataka kuongea uongo
Tunaenda polepole.
Sijui.
mbele ya kijana wako, ambapo ulisema si kijana wako.
Ndio huyu. Na huyu ni mtoto wangu.
Sasa saa hii umeanza kuchange.
Nakwambia ni mtoto wangu, na ninakwambia hiyo nyakati uvenye unasema ati sijui nini sijui, you are very stupid.
Do you know I am not stupid? I have even records.
You are very stupid.
Eh, niko hadi na record yenye nilikuwa na record everything you are doing with you.
Kwa sababu ya
Wewe uko na hiyo record wapi?
Niko nayo na niliiweka
naitaka.
Wapi?
mahali.
Naitaka.
Unaweza leta.
Niko nayo madhe, huyu madhe, wacha kuweka things ikuwe difficult and you are a big person.
Naitaka. Ni zitakuwa hivyo. Zitakuwa hivyo kwa sababu we mwenyewe mali ulichukua, kila kitu
Na mimi my instincts is telling me
Ngoja.
ulichukua.
ni huyu mama alikuwa ananiongelesha kwa simu ambapo alikuwa anasema tu mimi yani vitu yani like my instincts nasema
Are you sure? Juu unajua ukimwekelea ako na right ya kukuweka ndani.
Ndio.
unasema unasikiaje?
Mm. Mm.
Na yani mimi kwa akili zangu ni mwanamke na
Mwenye alikupigia ni mwanamke. Mm.
Lucas.
alinipigia na Airtel na katupa hiyo lana ingi mpaka wa leo.
Mm.
Ehe.
Hiyo line ni mimi nataka kuiona.
Eh. Yenye
Hiyo line nataka kuiona.
Sasa utaiona aje?
Na ikikuwa si Safaricom yuko. Nataka kuiona ikiwa si ukweli.
Nakwambia hiyo line ni Airtel na ulitumia na alitumia na kaitupa.
Ndio. Ulipigwa na line ya Airtel.
Haitoi jina, haitoi chochote.
So are you sure ni yeye?
Na ulijuaje ni mimi?
Mimi nakwambia ni sauti ya mwanamke alinithreaten.
Ulijua ni
Na sasa kama ni sauti ya
Hiyo threatening
nani?
mwanamke, wewe are you
ni
Wanawake ni wengi.
sure ni yeye? Eh.
kuhusu tu vitu ambazo amekuwa akiniambianga do
Mm. Wewe unajua mambo ngapi?
Unajuaje ni mimi?
do do. Madhe, do you know?
Unajuaje ni mimi?
Mm. Wewe unajua mambo ngapi?
Mimi sahii nikianza story mingi
Mm.
Unajuaje ni mimi?
kusema kuhusu vitu umekuwa ukiniambianga nifanye, utaibika bure.
Ziseme kwa sababu ya kwanza.
Kuna kitu ushaimwambia?
Unaweza unasikia wewe anko yako uliniambiagaje?
Utaibika bure.
Mhm.
Anko yako uliniambiagaje?
Sasa hizo nilikuwa namwambia wapi?
Eh?
Mm.
Uliniambiagaje?
Na hiyo story yangu nilikuwa nakwambia wapi?
Na hiyo wewe sikiliza, sikiliza.
Haya.
Hii mdomo yako nakwambia, hiyo ndio imetuma mmewachana na Mark.
Ikate, chukua kisu ikate.
Hiyo mdomo yako ndio imetuma muachane na Mark.
Wewe hizi claims
Ah,
Juu kila kitu unaekelea.
unasema. Mm.
Ukitafuta tafuta maneno huko, imanyo gikoni, imanyo gikoni, hakuna siku utafutie maneno.
Mark, waambie mamako akwambie ukweli kukuhusu.
Siku ile, sikiliza, siku ile ulikuja ukaniambia Mark amekatwa na panga.
Unajua
Tulichunguza ukasema aje?
Mhm.
mimi
Nyamaza. Wacha tusikie.
Tulichunguza ukasema nini?
Mhm.
Tulichunguza ukasema nini? Ulisema hizo maneno ni za urafiki. Na saizi nimesikia ukichange.
sasa nikuulize
Hata hiyo maneno ya kukata mguu umefanya vibaya kuileta.
sasa. Na sasa mimi sijaongelea story ya kukata mguu.
Oh, kwa hivyo pia wewe ulikuwa na nia.
Ilikuwa
Wewe ndio umesema mimi nilituma majambazi na anko yangu wakate mguu ya.
si ndio?
Na mimi nikikuongelesha nilikwambia labda ni my friends wamekata ma.
Wewe ndio ulijua. Umesikia?
Mhm.
Umesikia?
So au ina relation ya
Alijuaje ni mafriends?
Sasa hebu ngoja.
my friends
Ah, ngoja tuende polepole.
Alijuaje ni marafiki?
Ngoja tuende polepole.
Huyu mwanamke amekuwa too much.
Kuna kitu mnaruka hapo.
mimi na wacha ni Sasa kwa nini anaruka?
Tuachane na panga. Ah,
Kwa nini anaekelea story ya panga?
hata wewe unaruka.
Hata umeruka.
Sijaruka Mark.
Ngoja.
Ni huyu mwanamke anataka kunirukia hapa.
Sawa. Sawa. Sawa.
Usijaribu kuniita
Wait.
Ni sawa.
mwanamke, hata una adabu.
Mm.
Basi wewe huyu mwanaume ananiwekelea.
Sasa fanya hivi. Sasa fanya.
Huyu mwanamke hana adabu. Basi.
Have manners. Have manners.
Akwambie ukweli. Unajua ni mwanamke, wewe ni mtu mzima.
Wewe ngoja, ngoja ni ngojea.
Ulizaliwa sijui 1920s and you are lying.
Bado na mimi niko na sijui kama hiyo miaka sijui kama utafikisha.
Unadanganyia watu wa 2000 surely.
Na hiyo miaka utafikisha kwa sababu utakufa kabla hata hujafikisha miaka.
Mimi nitafikisha juu naongeanga ukweli.
Sasa ngoja. Sasa ngoja tuonge.
Picha nataka kujua.
Wewe Mungu amekupatia hizo miaka zote, you change how your behaviors na
Sasa ngoja.
Nataka kujua uchawi gani?
tabia zako za kiuchawi plus bwanako. Wewe ni mchawi pamoja na bwanako.
Umesikia?
Hata Maka anajuanga bwanako ni mchawi.
Bwana, mayo mayo, umechange maneno.
Hao watu watakumaliza. Akwambie ukweli kukuhusu.
Hey, uchawi gani?
Akwambie familia yako iko wapi. Hiyo the reality.
Mimi sijui maneno ya familia.
Ngojea. Ngoja tu.
Niambie maneno ya picha.
Ya. Hapo tunataka tukuje.
Madhe, I am repeating na sitaiongelea tena.
Niambie maneno ya picha.
Picha, wewe na ndugu yako ulikuwa kwa nyumba. You are gossiping. In fact, you are gossiping about Mark's family. Unasikia? Mlikuwa mnaongelea, mnanong'onoza maneno.
Ulisikia tulinong'onana namna gani?
Kwa sababu gani? Sikiza, ulikuwa karibu hivi.
Mhm.
Unasikia?
Hapana, ulisema tulikuwa tunanong'onong'ona namna gani?
Ukifikiria, okay, mlikuwa mnaiongelea kwa sauti ya chini ndo mtu asisikie, lakini mimi naye nilikuwa ninawasikia.
Which point you take? Which point you take? Menya teni.
In fact, seriously,
Iriaso. Umesema tulikuwa tunangonongoneshana.
Sasa mhm.
Niambie pointi moja ulisikia.
juu ya nilisikia ukisema Mark mamake alimweka, alikuja akamwachia wewe na akaenda na mandugu zake wawili. Na huyu mama alisema aje?
Mano ni uchawi zako unatutupia.
Na ama hizo ni mchana unatoa kwa matiti.
Si ndizo natoa. Hizo ni madawa.
Yawa.
Unatoa madawa.
Haki ya watu.
Unasema dawa.
Si unyamaze basi niongee. Kwa nini unanikatiza maneno?
Mhm.
Si ushaanza kuturushia.
Kwa hivyo nikiumwa nisitoe chungu chungu.
Unaumwa.
Mhm.
Ati unaumwa.
Sikia mama mzima anacheka kama prostitute huko ashao.
Sasa nikuulize. Nikuulize.
Wewe tuambie about picha.
Mimi nilisema na nishasema sijui maneno ya picha na sijui.
Madhe,
Ye mwenyewe akwambie kule alitoa picha.
Madhe, picha nilitoa kama ndugu yako alirusha nyuma ya dirisha na mimi nikaiokota.
Kwa sababu mimi sijui. Huo ndugu, ulikuwa unafanya nini kwa dirisha?
Nilikuwa nawasikia. I was passing na mimi nikaona
Ulikuwa unatusikiliza nini? Kwani hapa pana njia, hapa pana njia na dirisha ndio hii, hapa pana njia.
pana nia pana njia.
Hapa pana njia. Angalia huyu mwanamke, hapa pana njia.
Pana nia pana njia. Mlikuwa na nia ya kuandama Mark na njia ikatokelezea.
Okay, niambie Mark, hii ni ukuta. Hapa pana njia. Tumepanda hii maua. Hapa pana njia.
Mark, hakuna maua imepandwa nyumbani huko nyuma ya dirisha.
Na hapa
We pia ongea ukweli kama unataka huyu mwanamke akwambie ukweli kukuhusu.
ukweli gani? Hakuna picha, mimi sijui na nilikwambia sijui.
Ah, kama uijui kwa nini ulikuwa unataja ni ya alisema ni ya mchawi ama ni ya nini?
Mimi wewe mwenyewe sikiliza, sikiliza. Unaweza kumbuka wakati ile?
Huyu mwanamke ni kigeugeu aje?
Sikiliza. Unaweza na usijaribu kuniita mwanamke.
Basi huyu mwanaume ni kigeugeu.
Ngoja.
Haya, tuendelee.
Unaona huyu mwanamke, huyu mwanaume ana, huyu msichana ana hata adabu ana. Na siku
Adabu nitakuwa nayo, ukiniheshimu nitakuheshimu.
na unajua ushachukua mali zote, ushachukua mali zote bado bado
Siwezi kukuheshimu na wewe mama mzima una madharau. Hiyo mali yote ulikuwa unanituma nitoe ndio uchukue.
Mayo,
Ehe.
Ati
ziko wapi? Ziko wapi?
Ni alikuwa ananituma mimi nikuje
wewe unajua
Ziko wapi?
nikunyang'anye mali zote
kitu unasema?
Angalia, hiyo title ndiko.
ambapo hata hiyo mali hakuna kitu nini.
Ziko wapi?
Umezichukua madhe, sema ukweli, na mimi hakuna kitu nimefaidika.
Ziko wapi? Ziko wapi?
In fact mimi
Wewe unajua kitu unasema? Unajua unakuanga na mdomo refu pia vitu zingine.
We. Hii mdomo yake na nilikwambia mwana ya mali zote ushachukua.
ndio hiyo mdomo refu, ndio hiyo nimekuambia. Nimekwambia wewe ndio ulinituma.
Ushachukua kila kitu.
Mimi nakwambia hivi, sikuwa napenda Mark.
Bado unatufuatafuata na maneno.
Wewe ndio ulinilazimisha enda tu akuoe ulete hizo mali zote.
Mama,
After all nimezichukua nikampelekea hadi title deed, anakuja hapa anapepeta mdomo.
sikiliza.
Mwanamke mzima kama huyu, hakuna kitu umenipea.
Sikiliza wewe. Mali gani?
Mali zote uko nazo. In fact umezileta na sasa utazitoa mbele ya Mark.
Sikiliza. Mimi. Mimi.
Zitoe.
Wewe unajua vitu unaongea wewe.
Naongea kwani mimi ni mwenda wazimu?
Unajua wewe ni mjinga.
Kwani mimi na huyu mama si aliruka akili last year?
Wewe unajua ni mjinga.
Sijui ni last year.
Kwa nini huku nipeleka Mathare?
Huyu mama aliruka akili, nilikwambia peleka mama yako kwa specialist.
Kwa nini hujapeleka Mathare?
Wewe unaongeanga vitu gani wewe?
Angalia huyu mwanamke.
Mimi nakwambia ukweli Mark.
Sikiliza, sikiliza.
Mtu hata hawezi kula hata chakula unasema amechukua mali.
Ninachukua mali.
Ushaiona kwa adui yako ni rafiki yako? Ndio huyo na kitambaa nyeusi kama ya mchawi kwa kichwa.
Sikiliza. Na wewe je, umevaa nini?
Kwani nimevaa ni kitambaa nyeusi kwa kichwa?
Na t-shirt si nyeusi.
Nyinyi mwanzo hata mnanishangaza.
Huyu mwanamke nilikwambia Mark, siku ya kwanza.
Mark, usifurahishwe.
Sikiliza.
Mwanamke kupatia mali yako yote.
Mali gani?
Alinituma magari zote yako na ufunguo za magari zote.
Mimi. Mimi.
Title deed uko nayo.
Oh.
Huyu mama, mimi nakwambia.
Huyu akuelezee
Na ni
Mbona inakaa
vizuri.
yeye alinithreaten ataniua nikitoa ukweli.
Ukweli gani?
how sure are you?
Ndio hiyo.
Ukweli gani?
Sasa wacha nikwambie.
Nataka utoe hiyo line.
Kwa sababu ni yeye alikuwa ananituma nikufanyie hizo vitu zote ndo nionekane mbaya. And then after all ananiambia eti ukimwambia Mark kweli juu ameona imelipuka nimedivorce na wewe nitakufa.
Hakuna.
Wacha nikufe.
Wewe unasema nini?
Wacha nikufe. Wacha nikufe juu nimemwambia huyu mwanamke hata hakujui.
Sikiliza, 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 sikiliza.
Mwanzo anataka kukuua all those ni kukupeleka chini. Mark, mimi hata siwezi kukuua.
Ningetaka kumuua, singemtoa kwa masomo, amesoma mpaka university, amefanya kila kitu.
Masomo gani? Wewe umemsomesha.
Na wewe ndio ulimpata akiwa aje?
Wewe umemsomesha.
Ulimtoa akiwa aje?
Mimi kama ni masomo ya Mark, mimi at least nimechangia kidogo. Wewe mwanamke ni roho mbaya.
Umechangia nini? Umechangia nini?
Wewe unaongeanga nini?
Nini?
Umechangia nini? We nini umechangia?
Nishakwambia.
Hakuna kitu yote umechangia.
Mark.
Kwani mimi hata simjui,
Wewe unajua huyu.
Mark.
nimemjua ukiniletea kwa boma.
Mark, wacha kufurahia machozi ya mamba.
Huyu mwanamke ni nini?
Mark.
Huyu